Leo hakuna betting inaingiana bana. Vipi? Of course siwezi weka Man U kichwa, si hata unajua. Yeah, maybe Arsenal, Chelsea. Man U acha niweke tu goal goal. Yeah. No, kaka kijana kaenda wapi? Mimi niko nahisi njaa we. Jere,
Yes bro.
ulienda wapi?
Niko hapa nasugua masufuria.
Ebu njoo kidogo.
Sawa. Nikusaidiaje?
Nipe umua. Sasa unajua mlishindwa kusoma shule.
Bro.
Sasa lazima mkuje nyumbani mfanye kazi.
Sasa kufanya kazi ni kukuja kukuchukulia mua hapa kama umelala. Wewe bro na wewe.
Si shule ilikushinda, unataka ufanye kazi gani?
Shule haijanishinda mimi.
Mbona mkachoma?
Watu wenye kichwa ngumu ndo wakachoma. Mimi sikuwa mmoja wao.
Lakini si unaona uko nyumbani?
Niko nyumbani.
Ulikuwa unawajua hao wenye walichoma shule?
Ah, mimi siwajui mimi. Eh.
Sasa next time utawajua.
Sasa nikae shule nikiwinda watu.
Ndo uzuie.
Ah, bro wewe na wewe.
Unajua wewe uko karibu kumaliza shule.
Najua.
Alafu unaruhusu watu wanachoma. Sasa hii uko nyumbani, watu wengine wako shule zao wanasoma.
Sasa
Utarudi day school.
oh, nani?
Wewe kuanzia next week kwanza acha niende nikutafutie nafasi huko.
Ah, wewe kwani una baba ndo kasema hivyo ama?
Si mimi ndio nikasema. Mimi ndio nalipa fee.
Ah, sasa
Unaona baba yuko lakini alikuacha. Mimi nikakupeleka shule. Nikijua utatoka huko kama una perform vizuri, lakini angalia utundu umeanza kufanya.
perform na perform vizuri lakini sasa kama wakichoma shule mimi unaniambia nifanye nini na mimi sikuwa mmoja wao. Na uniojeshi mua?
Kwa nini?
Si mimi pia niko na mdomo ya kula.
Oh. Wewe kula kwa macho, chakula nililipia shule, uliacha ukakuja nyumbani kwa sababu ya ukorofi wako, si ndio?
Sasa sababu nilikuja nyumbani ndo unanipa hii taabu.
Hakuna kukula nyumbani. Unangoja nimalize kukula mua, unipe hiyo maji nikunywe, ndio acha zikauke na utaanza kuosha vizuri.
Na masufuria nimeacha huko. Hii taabu kweli kweli. Lakini nitafanya nini?
Hapa ndio nyumbani my friend. Hata ukitoroka hapa ndio utarudi tu.
Najua ni nyumbani lakini kama imezidi.
Hizo kazi ngumu lazima utazifanya ndio ujue next time kuchoma shule si mzuri.
Na si basi nikifanya huko unanipeaga kidogo kidogo. Pia nataka pesa ya kuweka credit hivi.
Nini hiyo?
Hujanisikia?
Unataka simu tena?
Ah,
Mtoto wa high school uko na certificate moja plus ya kuzaliwa ya class 8, hata hujui umewahi enda kwanza kwa primary school yako.
hata sijaiendea.
Hivyo hujui hata kama iko. Hujaona certificate nyingine.
Ah, hapana.
Hiyo ya class 8 na birth certificate ndio unaona zimekutosha.
Sasa unasema nifanye.
Ama unataka ujoin driving school, si ndio?
Sasa unajua sijasema nitajoin.
Unataka nini?
Nataka kwanza nimalizie masomo tukifungua. Naona
Unafungua lini sasa? Unasikia next month exam ndo hiyo, hujasoma. Last time ulikuwa na D minus, sijui utakuja kufika C plus lini?
nitatia bidii huu muhula.
Uko na 2 months.
Tukirudi sitakuwa nasoma huku nyumbani. Sasa wewe hufai kunipea kazi ngumu.
Wewe mwenyewe kichwa ngumu. Toka hapa, hata sitaki kukuona. Toka.
Oh, umeninyima mua.
Na ukuwe tayari kukuja kunipea maji.
Ah, saa ngapi sasa? Nitarudi.
Acha nimalize kula mua kwanza.
Sawa, wacha niendelee hapo basi.
Watu wabaya usijongua.
Poa.
Za masiku.
Ah, za masiku ziko sawa kabisa.
Nini ilifanyika shuleni uko nyumbani?
Shule ikachomeka bana, ndo nikakuja huku nyumbani.
Kwani nini ilitokea ndio ikachomeka?
Mimi hata sielewi, sijui. Sina habari yoyote kuhusu.
Wele vipi na uko huko?
Sina habari yoyote kuhusu kuchomeka kwa shule.
Vipi sasa na uko huko?
Tuliona moto tu, si tukatoka tu.
Kwa hiyo mlikuwa mnafanya nini hiyo wakati?
Hiyo wakati mimi nilikuwa darasani nikisoma nakwambia. Hasa kufika nyumbani huku hakukaliki, wazazi bado wanawaka moto nikwambie.
Sasa kutakuwaje?
Sasa kaka, mimi hapo sijui tu, bado naendelea kuwaza, labda unaweza nipa mawaidha wewe.
Sasa wazazi na uko kidato cha nne, unafaa ufanye mtihani wako wa mwisho.
Ah, mtihani sasa sijui pale kama utaweza fanyika sababu ya wazazi pale. Nimekuja nimefika nyumbani nikawaeleza, hawataki kunisikiliza hata kama.
Na shule kwasemaje kuhusu mtihani mwenyewe?
Shule kule mtihani bado hatujapata habari yoyote, tuliambiwa tu tutoke shule tukuje manyumbani. Sasa kufika huku manyumbani bana, mimi huku pia vikwazo vikwazo hivi.
Sasa kutakuwaje?
Sasa labda unijenge tu ka wazo yenye nafaa kufanya. Mimi naendelea tu kwa yangu tu mafikra.
Eh.
Niondoke, labda niende mjini.
Vipi ukibadilisha shule ama wazazi wataleta shida bado?
Shule unajua mwanzo kubadilisha ni taabu sababu shule yenyewe staff washagoma, washaenda nyumbani. Sasa kule hawako hawafanyi kazi.
Sasa kutakuwaje?
Sasa labda unajua hii kuna hii hali ni ngumu sana bro. Sasa nafaa tu pia wewe unipe mawaidha.
Itabidi umevumilia huko, si ulitaka huko mwenyewe ama nani akakupeleka huko?
Si wazazi ndo wakanipeleka kule, nikidhani tunaenda kusoma na wao wakaniacha kule. Sasa wenzangu wakaniharibia.
Sasa itabidi umerudi tu huko bado.
Sasa huko maybe sasa huko nao sioni sababu kule nyumbani bana kukaliki kule ndo nakwambia.
Ukitoroka uende kwa wajombako, ukasomee huko.
Mjomba wangu sasa kule nao unajua lazima nipate certificate huku ndo niweze kwenda huko.
Waweza tafuta tu shule labda na kufanya huko mtihani.
Alafu bro, wacha maswali mingi, unaweza nijenga tu fare inaweza nifikisha Nairobi.
Ndio lazima, mimi sina pesa, nitatoa wapi na mimi ni mwanafunzi bado.
Unajua mimi nimechoka kuishi nyumbani bana, kelele kule za wazazi.
Sasa mimi sijui nitafanyaje?
Ah bana, wewe nitafutie tu, umeishi huku kiasol huku.
Mimi si asoli bana.
Ah bana, wacha hivyo wewe.
Sina kitu, sina kitu.
Sasa nifanyaje? Wewe nipe mawaidha sasa tu.
Wewe vumilia, chapa hustle, tafuta pesa utarudi, utaenda utakako.
Sasa nao shule unanishauri vipi?
Shule utabidi umeenda tu ufanye mtihani kama wataka hivyo.
Ah kaka, na nitaenda kufanya mtihani kama sijasoma.
Si unasoma ukifanya kazi, unasoma usiku, mchana unafanya kazi.
Ah, ukifanya kazi, ukisoma, hapo sioni hapo.
Na pesa zitakuchanganya akili.
Hapo na kutakuwa na ungumu hapo. Sasa unajua usomi, alafu una expect uende kufanya mtihani hapo huwezi pita hapo.
Ndio maanake unasoma usiku kisha mchana unafanya shughuli za kwako ukisaka hela.
Kaka, mi naona kimaisha mimi ni kama nishafeli mimi.
Ah, hujafeli bana.
Sasa unaona nifanyaje mimi sasa?
Ujipe moyo usome, ukifanya kazi hivyo hivyo itakuwa sawa.
Kwa hivyo umesema huwezi niokolea pesa inaweza nifikisha mjini kule.
Mi pesa za kuharibia maisha yako ndio sina. Unajua mjini unaenda kuharibu maisha.
Ah, sasa umeanza kuzingua na wewe. Sasa unaweza nipa pesa aje nikaharibu maisha yangu mimi mwenyewe.
Ah. Sasa labda huko ukatokomea huko wewe, shida lawama itakuwa kwangu.
Ah, hapana. Kwani kuna mtu atajua? Hakuna mtu atajua. Hakuna mtu nitamjulisha huko.
Na kiuliza ulifikaje huko?
Nitawaambia tu niliangukia bahati nikapata pesa mtihani, nikaokota, nikapata kwenda.
Mbona hiyo pesa basi usingeenda shule? Ndio maana.
Ama niseme nilipata lift tu nikaenda.
Sawa, wewe jitafutie maisha, mimi sina hiyo hela.
Ah, we kaka wewe mambo bana wewe sioni kama tutasikizana wewe.
Ah, hatuwezi sikilizana vipi na ukawa unaharibu maisha.
Ah, wewe. Ah, wewe asha.